And speaking of characters that you love, please join me in giving a big D23 welcome to Zoe Saldana and Sam Worthington. Come on out, guys.
James Cameron ameshare na wadau wa filamu duniani kuwa filamu ya awamu ya tatu, yani Avatar 3, itakuwa ni Avatar ya Fire and Ash, kwa maana moto na majivu, ikiwa imepanga kuzinduliwa mnamo tarehe 19 Disemba mwaka 2025. Japo tukirejelea mwisho mwa mwaka jana, Cameron alithibitisha kuwa bado iko kwenye ratiba, huku duru zikiarifu kuwa kwa sasa inarekodiwa huko mchini New Zealand. Kwenye mahojiano, Cameron alikuwa ameambatana pamoja na nyota Zoe Saldana akiwa pia na Sam Worthington. Ingawa Cameron ndiye aliyezungumza zaidi kuhusu filamu hiyo ijayo. Alitoa dondoo kuwa filamu mpya sio kile tu utachokitarajia kuwa na shauku nacho, bali hasa ndicho unachokihitaji. Alisema, "Nina hamu kuonyesha kile tulichokuwa tukikifanya kwa Avatar 3. Kila siku ninapoangalia picha ni kama asubuhi ya Krismasi. Ni za kushangaza sana. Wahusika wana uhai sana, inaonekana ni halisi mno. Ni filamu ya msisimko na kushangaza ambayo pia ina mizaha ya kihisia zaidi kuliko hapo awali." Aliendelea kusema, "Tunaingia katika maeneo magumu. Kuna wahusika wapya ambao kwa namna walivyopikwa, baadhi mtawapenda na hata kuwachukia wengine. Pia kuna utamaduni na mazingira mapya ambapo tumekufunulia maeneo mengine ya Pandora." Lakini hakusita kusema kuwa ni mapema sana kuonyesha picha, ingawa alitoa utambulisho na kudadavua kiundani kwa nini wameipa filamu hii ya utatu jina hilo jipya la Majivu na Moto, ambalo haliwezi kutuambia mengi, lakini kinachoonekana cha maana hapa ni huenda ishara ya moto ama kisasi za pande mbili, upande wa jamii ya Na'vi kwa maana Jake Sully na familia yake akiwemo Neytiri, dhidi ya Sky People, yani watu wa anga, pamoja na kamanda Miles Quaritch, kama tulivyoonyeshwa mwishoni mwa Avatar The Way of Water. Lakini pia tunaweza kujenga hoja kwamba huenda jina hili la moto na majivu limechagizwa na ile kauli ya moja kati ya waandaaji wa filamu ya upili, marehemu Jon Landau, ambaye alinukuliwa akisema kama mzaha kuwa kama hii imekuwa ni maji, basi moto utakuwa mtazamo wa filamu ijayo. Kwa hiyo huenda waliipa utambulisho wa kama sehemu ya kumwenzi. Avatar The Way of Water ilitolewa mwishoni mwa mwaka 2022 na kupata matokeo ya ajabu katika sinema, ikivuka alama za dola zaidi ya bilioni 2 duniani kote. Nasi Farumeni tunasema kwa hapo tumetia nukta. Tafadhali endelea kutufuatilia kwa makala zingine kama hizi za kifilamu.